Vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapo bwana na Juma. Juma bwana, sasa hivi nasikia mnakula tu maisha sasa.
Ah, nipo ndugu yangu nakula maisha bwana.
Mnatakata kweli.
Ah, tunang'aa kwa watu na 7.
Na nyinyi mmemkomoa Mama Khadija, mmeamua muuze nyumba yake.
Mimi sijamkomoa mimi. Ila nasikia tu tetesi bwana kakomolewa. Na kukomolewa mamangu anahusika.
Hey, sasa si ndio maana mnakula sasa, sasa hizi mnanenepa mnakula hela zile.
Ah, nakula kidogo kidogo tu. Namshukuru mamangu kidogo hajanitenga ni alinigia tu kila kidogo na mimi nikutoka kununua vinguo nipendeze mjini hapa, si unajua? Ila bwana da anasema Khadija kapatikana ni kakomeshwa bwana.
Sasa hivi mnatamba.
Ah, tunatamba za mwetu bwana, ndio mkuke kwa nguruwe.
Maisha kwa ujumla vipi lakini?
Ah, maisha kwa jumla ni fresh mwanangu, hapa nashukuru Mwenyezi Mungu kwanza niko fresh sasa hivi na masuala sasa za mapenzi sasa hivi sina, kwa sina stress zote ni. Sasa hivi naangalia maisha natafuta pesa.
Ni wewe na mama tu mnapiga story.
Ah, mama hayupo ndugu yangu, mama bado kupata mzigo, mama akakimbia ndugu yangu hayupo. Mama kaondoka mama. Mama kaniga milioni 1, mzigo uliobakia kaondoka nao. Kamkimbia huyo Sam kamkimbia, siko yuko chaka. Hata juzi nimpiga simu baba, hayupo kwa baba. Kajua mwenye posonga mamangu kone.
Story mpya bado sijakupata vizuri. Yaani Mama Juma ameondoka kwa kukimbia au ameondoka baki na hela zake mwenyewe zote?
Yaani kwa kifupi mamangu mimi sio kaondoka baki na zake. Yaani mamangu kaondoka na mzigo wote, sasa juu kaenda kula bata. Maana nimepiga kwa jomba zangu ambao nyumbani mamako hayupo. Nimepiga kwa mzee simu shamba kule Morogoro, mamangu mimi hayupo ni. Kwa hiyo mamangu sijui yuko wapi ni. Nesi kana baba nakula bata, unajua mama mjini bwana. Washangaa bana kingasti mwingine na huko ni. Kwa akula zake mamangu huko.
Tunajua atarudi, akirudi tutakuja tumuulize. Lakini sasa wewe una amani vipi kwamba ameondoka? Alikuaga kwamba anaondoka au ulimwona anaondoka na begi?
Mama uzamini, mama kaondoka na begi moja tu la mgongoni. Na ataondoka nimemuona.
Ila umemwona kata anaondoka.
Sasa mimi sikumuuliza, nikajua labda anaingia kwenye biashara zake hapa na pale. Kumbe ndo mtoleani kwamba leo hii wiki na katika sijamuona ni.
Isije kama amepeperushwa.
Nani mama Khadija mpeperushe?
Wachawi bwana wapo.
Wachapa wapo, lakini uchawi upo kwenye hela ndugu yangu.
Hawampeperushi yeye, sio kwenye hela yeye.
Eh. Hawezi kumpeperusha ni. Yupo. Sema yani yupo tu. Kuna sema yupo toka kula bata ni. Na simu yake kupiga inaita apokei. Inaita apokei ni.
Kwamba mama alichofanya ni kama amekuchinjia baharini. Hivyo nani afa anatembea na mzigo, ameuza nyumba.
Yaani mama kachinja barini, mama ananiambia hapa hapa nikikana Juma, Juma hapo kutoka Mloa Madaraka, asichakanibia kana vibele hati ile. Kwa kuna bora mzigo wenyewe niondoke nao, ni mwache kimioni moja kiapa ki. Yaani nashukuru Mungu sio mbaya, sababu kaniachana mjengo pale kwake pale nipo na jomba zangu fresh naishi tu na jomba zangu ni.
Sasa yule kwa wajomba siugusi chochote.
Siguse kisa ndo nalala kwa jomba pale pale ni. Nashukuru Mungu ndio hicho ni.
Maisha sasa baada ya mama kupata labda yalibadilikeje? Mama alianza kupendeza, alianza kupata pata labda vidilidili fulani. Kwa sababu mama naye kipindi kile mmeuziwa nyumba alikuwa amepoa sana, akarudi mpaka nyumbani kwao.
Ni kweli mama baada ya kuuziwa nyumba ile pale, sio kuuziwa nyumba yake, mimi bado kuuza ile nyumba ile. Kwa mamangu aliyumba kweli, aliyumba, alichakachaka kidogo, ila sasa hivi baada na yeye kufanya ule mpango na mtoto Khadija kudhulumiwa sasa hivi, ongo za mamangu sasa ameng'aa, ametakata na sisi mamangu hela nayo. Yuko vizuri mama Juma sasa hivi, hela nayo. Anasema na kulabata kwa sasa hivi mama Khadija tu akae ajipange ni zamani kuteseka. Kwa Khadija avumilie tu. Kwa mtu ukimfanyia jambo kwa mero bwana, ipo siku naye utafanyiwa malipo hapo duniani bwana.
Mlitisha lakini Juma kwenda kuuza nyumba ya wazazi wako. Unajua mimi kitu kinanishangazaga. Unawezaje na wewe unajua unaishi mle ndani?
Ndugu yangu ule ni ujana, ujana bado ni maji ya moto bwana. Tena mambo kama ni vijana wenzangu wasifanye kama hivyo ni. Watu wasema iko ni mapenzi na hata kile Khadija kale katoto kale. Kana nacho kalishiriki uchawi na mama yake kale. Basi akupenda kupenda gani Khadija nimpende mimi vile yani. Nikasema ni yani Khadija yani yule alichonifanyia mimi sio sawa ni. Kwanza mama yake ni mchawi. Kwa mimi nacho mimi hata mpaka sijaelewa kwa nini imetoka vile ni. Ujasiri gani kuzale nyumba ni. Aida yani haitatokea tena ni. Siwezi kufanya ujinga kama ule. Maana nilikuwa ni mpumbavu. Siwezi kujirudia.
Kuuza nyumba.
Kuuza nyumba vile ni. Afu hela kuketi kwenda kukabidhi kwenye mke wangu au kwa mama Khadija. Afu jinsi mama Khadija mchawi ameshaniga msukule. Ah, ule ni upumbavu ni. Haitatokea tena.
Sawa. Haitatokea tena sasa, kwanza itatokea kwani una nyumba nyingine?
Ah, nyumba sina.
Sasa itatokea hiyo ya kuuza.
Naweza kusema nyumba sina, lakini sina nyumba ya babangu shamba Morogoro huko na nyumba pale kwa mamangu Kigogo dampo. Huwezi jua bwana. Yaani siasa akatoka mwanamke mwingine akajifanya Juma nakupenda, Juma nakupenda, akanirubuni nyumba ya dampo ile nikauza. Haitotokea hivyo ni.
Sasa ile si una hati ya wajomba zako hapo?
Ah, wewe ndugu yangu bwana, mimi Juma nikitaka jambo ni kama sasa hivi nataka hati nyumba ya mamangu dampo. Napekua kama kwa dangu mie.
Mapema.
Ah, napekua mpaka nipate ile hati ile. Napekua nikipata hati naenda kuuza. Ila sasa hivi nimekuwa bwana, sasa hivi nimetulia ni. Unaona bwana, tulie tu na maisha yangu, nisonge mbele.
Okay, vipi sasa mambo ya mahusiano? Unajua una mwanao Sadiki, una mkeo. Najua hapa katikati kuna kina Salama.
Vipi kwanza hawa kwanza?
Ndugu yangu fukufuku wewe. Yaani wewe kifupi sio utakujua sasa hivi demu wangu wa sasa hivi sijui au mke wangu wa sasa hivi utakumjua.
Tutafika huko, tuanze kwanza huko tu.
Sasa haina shida. Kweli nilikuwa na mahusiano na Salama. Salama nilikuwa mahusiano naye, Salama nikaja nikaachana naye, nikawa na Bi Hadija Sita Kasuku. Hadija nikaachana naye. Hapa katikati hapa najaribu kutia tu mazingira fulani kwa mama mmoja hivi. Ila nilipata nienda kwa malengo yangu wenyewe, najua mwenyewe kutoka loni. Naye mama yule ananitetemea mwisho mwisho nikapiga chini.
Vipi sasa kwanza Hadija mwenyewe iliishiaje?
Hadija yupo. Hadija yupo na nawasiliana naye, huyo ni mzazi mwenzangu, tumezaa mtoto.
Ndio.
Hadija yupo na shida. Hadija sasa na maisha yake.
Tuliona unaonyesha siku moja ukasema bwana nimeshampenda sasa nimemchukua namleta nyumbani.
Ni kweli. Nyumbani kaja alikuwa na mamake.
Walikuwa na mama yake.
Hadija nyumbani sio kama maji kwangu. Napoka mimi Hadija anakuja kwangu. Anakuja anakondoka nini, anakuja pale anafuafulia nini, anapiga pikia nini. Au sio bwana, nikimisi game nini, napiga game yangu hata mbili tatu, anaondoka. Yule mzazi mwenzangu bwana. Kwa hiyo siwezi kusema labda simpendi. Sasa Hadija nampenda, ni mzazi mwenzangu, ataendelea kuwa mke wangu. Kwa Hadija ni yupo, hana shida yote, ni yupo.
Sasa lakini tena unasema umtaki, umeachana naye. Yaani wewe kuachana naye kwa mfano inatokea leo Hadija anaolewa.
Sasa hawezi kuolewa wakati sijampa talaka bado. Sheria si mpaka mtu umpe talaka.
Ndio. Inatokea yeye ndo akutaki. Vipi inatokea sasa hivi akutaki labda?
Naweza kusema nitaki. Hawezi kusema nitaki. Yaani Hadija kusema nitaki itakuwa ni ngumu. Kwa sababu Hadija mimi anajua mazuri yangu na mabaya yangu. Alafu Hadija mimi najua kwangu mimi kipo ambacho anajivunia kwangu mimi Juma.
Ndio.
Hadija kwangu mimi huwa nampa raha zote ni. Kaza namhudumia vizuri. Kwa hiyo mimi
Wewe sasa hivi ndio unayemzingua.
sasa hivi mimi ndo namzingua.
Ndio, sasa ndio inatokea bwana na mimi sasa hivi nimeshapata mtu wangu.
Asema hivyo. Akisema hivyo sawa. Mimi sibabaiki. Kwa sababu mimi venyewe ninavyo vichenji chenji, sibabaiki.
Yule binti sasa hivi anateseka. Unajua kwamba ametimuliwa kule kwa Salama kwanza, una taarifa hizo? Yes, baada ya kutimuliwa ikufuata. Unajua kwamba sasa hivi anatangatanga, sasa hana mwelekeo.
Najua anatangatanga ni. Kwani mbona mamake anatangatanga naye baada ya hela hizo kuondoka kwa Osamu. Kwa ndo maisha yao sivyo ya kutangatanga tu kutanga. Mimi zamani ni natangatanga, nilikuwa nalala bichi kule, nikienda kwa mangu alikuwa ananifukuza, nikienda kwa jomba zangu ananifukuza, nikienda kwa Hadija kwamba msamaha ananifukuza, nikimfuata Hadija ananifukuza. Kwa nini huu ndio kutoka kutangatanga? Wacha tangatanga, si ndio maisha yao walichagua. Wacha tangatange bwana.
Wale watesa.
Sorry, wale walinitesa mimi vibaya, ni mimi kwa mama mkwe wangu nimeshosha vyombo jamani. Shampikia mama mkwe wangu mimi. Mimi nina ujinga wangu, mama mkwe wangu eti naye mama yule mtu mzima mfupi kama nyundo, eti nikanunua kichupa cha kuogelea, nikamnunulia kichupa cha kuogelea nikatengeneza zangu mimi. Yaani jamani, haya mapenzi haya jamani. Halo, ni ujinga kabisa mapenzi haya.
Mama akasema mpikie.
Mama mkwe mimi nikampikia, mama mkwe mimi nikamnunulia wigi, mama mkwe alikuwa na kitambaa cheupe. Mama mkwe yani mama mkwe yani mama Hadija tu sawa ni. Kweli na baba yangu hata mzee wangu atakumbuka mama Hadija yani.
Kuna muda unakaa unawaonea huruma wanavyotangatanga, wanavyohangaika labda kwamba hao bwana wanateseka mno, bora hata walichonifanyia mimi bwana sio shida, bora tu bora wana nini ni wasitilike sasa hivi kwamba nikiwa na nyumba yangu niwachukue niwaweke ndani.
Aya, itakuwa ngumu. Mimi nimchukue Hadija na Hadija nije kwa nyumba yangu. Hata jamii itanishangaa bwana ni. Au hata kama ulogaji gani wale loga hao hilo. Hata kama ujinga gani ndugu yangu. Wala siweki ndani ni. Mimi wacha kuwasaidia uongo zambi. Kila ninapokutana nao ni huwa napaga vila vya kula. Hadija kutana na mpela kula na yule mama mkwe wangu sema na mheshimiwa Mama Hadija na mpela kula ni, lakini wala sio kuweka ndani. Asa mama Hadija ni mchawi mchawi mchoyo kutupwa. Sio kuweka ndani kabisa. Na Hadija ni nyoka kabisa ni. Japo sisi sote kile kasuku, Juma Juma a a. Sasa hivi sitaki kabisa ni. Yaani wale wape msaada nje huko huko ni. Ndugu yangu wale sio watu bwana. Wale ni nuksi kabisa ni. Kwa Hadija sasa hivi bwana. Yaani kama mimi ninavyokuambia Hadija ni kwangu tangu aje siku mbili sijamwona tena. Ila tu juzi tu nikutana na mamake. Barabarani mamake bwana, bwana Juma Juma akasema vipi? Bwana Juma nimekuona ndugu yangu hapa mimi sijala, sina kiu cha maji. Kama nini mama tatizo nini? Ndugu yangu mimi mpaka leo nimeshangaa mama mkuu unakaa wapi? Nipo ndugu yangu ni baba yangu ndo baba yangu Juma, ndo kila kitu. Ngombe mimi leo baba yako mimi ndo baba yako niloga unanilogaga au baba yako mimi baba zoba. Usiseme hivyo Juma bwana, nini tatizo nini? Niambie tatizo nini? Hapa ndio nigeta shilingi 20,000 hapa akasema kwenye wallet nikampa mama Khadija shilingi 20,000 nini. Kuna mama mkwe wangu shilingi kitakusaidia hiki. Hivyo ndio ninavyoishi nao hivyo ni. Lakini mimi siwezi kuweka ndani mwangu. Hata nina gorofa tena nyumba siwezi kukaa nao kabisa, sitakuwasikia ni wale.
Umewachukia.
Leo nimwachukia, lakini kiona siwezi kuonyesha kana nawachukia. Sasa wale si binadamu bwana. Ya leo nimwachukia ni. Wao ndio mambo kipindi mambo walifanyia ni mazuri bwana wale. Mimi mpaka ndugu zangu walikuwa wananicheka bwana, dadangu mwenyewe alikuwa ananicheka mimi. Hivyo Juma Mimi mamangu alikuwa anapiga masingi, vibao vya mgongo mamangu anapiga. Wewe umerogwa Juma, wewe umerogwa gani umerogwa Juma ni? Juma usikii mapenzi gani? Na mimi niko alo, yani kama ulichoka tu Madija ule ulichoka kiboko kule yani. Ah, ndugu yangu sio poa, nimepitia maisha shida sana ndugu yangu yani. Maisha magumu sana nimepitia yani. Hasa yani kuhusu mapenzi ndio nimepitia maisha shida sana. Yani kama kweli mapenzi yetu tunatesa hivi, ni balaa sana ndugu yangu yani. Kwa yani watu wajifunze mengi kupitia mimi Juma ni. Yani waangalie na sasa hivi bwana ni swala la kutafuta pesa kwa maisha nini, yani sasa hivi mapenzi tuweke kapuni.
Okay. Salama vipi? Bado na mpango wa kwenda kwake. Wewe na kulienda kuduadua pale jamaa wewe na longo. Mbona unajua mtu ameolewa na bado unataka kusogelea hapo?
Ah, sawa mimi ex wangu bwana ndugu yangu bwana. Mimi sema ex wangu mimi kwa sababu pale nimeenda tu nikimbaga kimsingi cha biashara yangu naenda kwa Salama. Sasa Salama miaka ana uwezo, ana migari miaka ya safari kwenda huko nje, sasa panda mandege manini kwenda kwa Salama pesa na Salama, sababu mimi sijai kumfanyia mabaya yote. Mungu za kwanza namshukuru Salama alipiga kampani bwana kwenye biashara zangu. Bwana sio miaka ndo kwamba miaka yani anipiga kampani tu vya 500,000 vya milioni 1 ajaza msingi wangu yani. Kwa hiyo nimesema sina ubaya nao. Mimi Salama huyo ni ex wangu, sina ubaya naye yani. Ila akitaka game naye ndo anampigia simu. Unajua bwana sio tutamjini bwana kina Juma bwana. Watu babaki na vitu kama hivyo.
Okay, sawa kabisa. Bwana Juma bwana, kuna issue hii bwana. Wewe bwana nasikia inasemekana bwana ulienda kidogo na wewe unataka sema uwekwe kwa benteni. Hebu tupe kwanza hiyo safari hiyo, hayo maelezo kwanza. Na siku ulienda sema bwana mimi nataka bwana mniweke kibenteni. Nataka na mimi hebu kwanza tuambie mipangilio hapo iliendaje.
Ah, ndugu yangu bwana, unaona sasa unataka kuchokonyoa ndani ujue tu. Hizo basi sema zipata wapi ndugu yangu nini?
Ah, zipate hizo bwana kwamba Juma bwana alienda sehemu bwana nataka na yeye awekwe kibenteni.
Kwanza kwa nani? Ah, wewe unajua nimeenda sehemu ni kibenteni kwa nani?
Wewe ndio tuambie bwana, kuna sehemu bwana mimi nilienda kwa yule mama niwekwe kibenteni, mama kanichomolea. Najua kuna vitu kama hivyo vilitokea.
Ah, kikweli bwana nilienda tu
kwa Mausamu.
Kwa mama mmoja ndio huyo mama Osamu. Enda kwa Osamu pale kweli. Ndio niwe kibenteni pale, nikamwambia basi mama Osamu bwana kutokana hivi na hivi nini. Mama Osamu sasa kaza kuniumbua, akajua baba mimi ndani mule nimefuata nini? Nimefuata mzigo wangu. Lakini sasa mimi kwa sio shida yangu sio ni kibenteni pale. Mimi shida yangu ndani pale kuna lengo nilifuata pale, nifuata mazingira yangu ya nipige mchongo wa hela, nijua tu bwana yeye Osamu yuko pale kwa mama yake. Na Osamu kwa mama yake pale zugezuge pale niota kibenteni nini? Nijua bwana mzigo Osamu uko wapi? Nipige mzigo Osamu ndiko nao. Lakini mwisho siku ile mama naye mama mtu mzima bwana. Sitaki vijana mimi. Kwanza vijana nyinyi ni waongo. Mimi napenda wazee, wazee ndio wanahudumia sina nini. Mama ndo wewe utaki vijana mama Osamu, sitaki vijana mie. Wewe umeona wapi ni? Ah, mangu sio nikabugi sio mwanangu ni. Da, nikaifanya mimi najua Kiingereza mwanangu ni. Kutoka mama Osamu sinampenda bwana, nikasema tu nataka ex yangu. Ah, basi hapo mama Osamu ndo akacheka kichizi ndugu yangu nisitosahau yani.
Yaani ulienda kumtongoza mwanamke, hebu kwanza ulienda ulimwambia hebu kwanza sema.
Nikaenda pale hadi bwana nimtongoza mama Osamu bwana nakupenda nini? Nataka unione labda leo nifuge fuge nini? Sasa yani penzi limepanda nini?
Penzi limepamba
Nikunywa maji nakwenda kwenye glasi. Baada nimwambia hivyo mimi si nikakosea bwana. Oh, mambo yote nimeongea, unajua mtu kifo chai nimeongea nimemaliza. Mwisho siku nikaketeka mwenyewe. Basi mama Osamu kama mimi unitaki. Sasa nikasema sauti yangu luma kama Osamu unitaki bwana. Basi naye kataa ex wangu. Mama Osamu, unasemaje? Sasa sijakukubalia bado sijakutaka. Hivi na hivyo utakuwa ex. Jamani muoneni wote atakuwa ex. Kwani ex ni Kiingereza, ni Kiswahili gani huko? Mimi ngoja nijuze sasa hapo kwa nini na mimi nimebugi hapa. Sasa ni ex hapo ni vipi ex ni? Sasa utongozaji gani huu? Basi kajikuta ushamba kwa sasa hapa ndo masabu kuna kumbe huyu ana lote ni propaganda tu bwana. Mimi sitaki vijana bwana. Kuna kumbe mimi nimekosea hapa kuna baridi zangu bwana. Kwa mimi ndani yangu mimi nije mkubezoela nikachana na Mama Osamu. Ila Mama Osamu bwana ingiliki bwana. Mama Osamu ingiliki kama Mama Osamu sasa hivi anafunga kwa Mama Osamu sasa hivi bwana hataki kwamba watoto wadogo. Mimi nikajua mwepesi kama Madija. Unajua unaona Madija? Ah, Madija mwepesi bwana.
Anajilainisha.
Ah, Madija sasa Madija wewe ukaza ukinukia tu. Alafu kwenye ukifunga pocha kuna elfu 10,000. Madija yeye kaja kama maji. Yani huyo kama upepo ni. Ila Mama Osamu mwanangu pale ingilikeni. Kama Mama Osamu hata ni ex wako kakataa. Sasa Mama Osamu sasa ndo Mama Osamu nikinywa maji kwenye glasi kakataa. Mama Osamu yuko sio nimelala nimekuota Mama Osamu. Wote kakataa ni. Kuna kwa ndoke zangu bwana. Kwa ile mbinu yangu mimi nikafeli pale kwa Mama Osamu.
Mama Osamu bwana naomba uwe ex wangu.
Hapo ndo nilichobugi ni hapo ndo jamii yote akashangaa. Eti Mama Osamu naomba uwe ex wangu. Mama Osamu kashangaa. Huyo mimi sijamkubalia. Wala bado hajanitongoza. Sio mume wangu, sijai kuishi naye. Sasa anataka kuwa ex wangu, afu Mama Osamu sijua Makonde aje. Makonde sio tukani, ila Mama Osamu si Makonde. Akashangaa sasa hiki Kimakonde, Kiingereza, Kiswahili hiki. Mimi mwenyewe bwana japo nilienda nilitamka siku ile. Ah, sikupata yani majibu, sikujua ni na maana gani yani. Sasa kumbe ex ni mtu ambaye ulitembea naye ukaja ukamwacha, baadaye ndo anakuwa ex wako.
Ndio.
Sasa mimi bwana nilikosea kusema ni mtu yule from where to tonda kwa ex wangu ni. Kwa hiyo siku nilibugi bwana. Kwa ndio hivyo ndugu yangu bwana. Hizo ndio harakati za maisha na hizo ndio harakati za kutongoza. Ila wapo watu watongoza hivyo na wanapata wachumba.
Kwani shida iko wapi? Si mchumba kishacheka amecheka.
Na mchumba si kuna staili nyingi ya kutongoza bwana. Mpaka mimi na mwanangu mmoja alisema tu, aliambia mchumba tu bwana, eti mimi ndo nikia mimi bila wewe chakula changu mimi sili cha usiku. Dema kwa chakula gani? Akaja ndio mimi mangu kapika wali na maharage, yani bila wewe mimi sili. Dema kwamba basi ngoja nije kwako tuone. Akaa pale, haya jamaa anakula sasa hapa vipi? Hapa sasa eti chakula kinapita nimeshiba hapa. Kwa mimi ile ni mbinu ya kutongoza tu, nataka masamu ex wangu. Kwa watu wasishangae bwana, hizo zote tekniki za utongozaji wa mwanamke.
Kabla tuendelee channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo kwa kupata kila video tunakuwekea. Asante.